Hello, hello, hello. Good evening. Good evening. Welcome again back to my YouTube channel. Subscribe before watching if you have not yet subscribing or if you are not yet subscribe. Naomba tu bonyeza tu hiyo kengele nda. Yani jifanya tu, yani jifanya tu umependa hii channel then subscribe. Yani subscribing is just a second. Just take, yani mi najua utakosa data, utakosa pesa, utakosa kazi. Subscribe, kubonyeza tu hiyo subscription so that anytime I will upload any video, if you subscribe my YouTube channel, it will show you that nikiupload video notification itakuja kwa bell yako, kwa simu yako, as Simeon DCI has released a new video. Then it's a way of growing this channel, tufikishe mali wengine pia wako. Nashukuru sana kwa wale wana continue subscribing my YouTube channel, continue tufikishe 2K tafadhali. Okay, today mimi sijai watch the guy called Dangulo, sijai muwatch. Kuna siku niliona tu nikapita hivi but sikuwa najua ako na heroes kwa hiyo channel yake. Kuna two guys, yani wale ni roho, yani wamefinya red, yani wale Masai wamefinya red tayari, they are ready for everything. Guy, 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 guy. Never joke with Masai, never joke with Masai. Kitu nimeona mimi siwezi amini, and I will not, sitamini na sitamini, I will not, I will not, I will not sitamini. Wanafanya kazi safi kabisa, but they are doing it in a wrong way. Wanafanya kazi safi but they are doing it in a wrong way. Unajua, I know serikali ni corrupt but sio wote. Yani unashika mtu, unamshika, unamshika chief, yes, unashika chief na huyo kasichana anajifanya hapo ni yeye ni DCI. Huyu msichana sio DCI. Mimi nimemsoma, nimesoma kila kitu kwake, kwa sababu angekuwa DCI hawezi fanya kazi peke yake. Msichana mmoja anafanya kazi, yeye ni DCI, yeye ako na nguvu ya kutafanya uchunguzi hadi apate kila kitu, alafu DCI anatembea bila bunduki. Huyo msichana sio DCI, huyo msichana is a kidnapper, anafanya biashara ya watoto. Yaani hao Masai unatoa roho ya mtu gai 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 gai. Then the big mistake mnafanya kazi nzuri, sasa mnafanya kazi mbaya. Maana I can't support mwenye ana kidnap watoto, mwenye ana rapist, you know venye amerape huyo mama. I can't support that and I can't tolerate that kind of business. Unajua Dangulo ungekuwa hapo, huyu msichana angetolewa roho, sikudanganya, angetolewa roho live on camera. Kama umetoa yule ya daktari, umetoa yule ya chief, yani umetoa moyo kabisa hadi wakabeba hivi. Alafu makosa mnafanya, hauna gloves. Unajua hii chunguzi ikifanywa itakuwa kesi kali. 'Cause kwenda kota mwenye amesha kufa, wewe unafungwa maisha. That's the reality. Ukipelekwa court uliua, unaelewa? Uliua. Uliua. Inobet upelekwe court ukiwa wai. You are attempt to kill but you didn't kill. But if you killed, unapelekwa court. Hapa kuna mwenye utaenda na kuna mwenye atakusimamia. Wewe unaenda jela direct na unafungwa maisha. Like, kazi mnafanya kazi safi. Make sure kama mnafanya kazi kama haya, muvae magloves. Manake kunyonga mtu hadi akufa yaani, lakini wamefanyia huyu mama vibaya. Wamerape huyu mama hadi mama akakunya bwana. Huyo hata mmefanya vizuri. Yule mmewacha akaenda. Atanyonga huyo mama.
Atatafuta huyo mama hadi atahakikisha, manake huyu jamaa anajua atarudi aone mali mwenzake amewekwa, na atafuatilia yule mama hadi atamuua. Hey, Dangulo wewe ni kabila gani? Si uletee hao Masai Dave, waletee Dave. Wangesamaliza Tom kitambo sana. Ah, Tom hata yule daktari yule wangemaliza kitambo sana. Manake hiyo kitu nimeona ya sijui amemkata aje, alafu amemruhusu amemwacha huko. Sasa mkimruhusu ukamwacha huko tu, si mnafanana tu na wale wametoa maini ya watoto. Huyo mngekuwa unampeleka ndani ukikata masikio moja. Yaani fanyia mtu kitu hata akipona hawezi rudi kufanya hiyo kazi tena. Lakini mkimuua kabisa, ila is a bit challenge according to my view, according to serikali is a bit challenge, manake can cause many things. Ubaya najua huu channel ya Dangulo bado iko chini, hakuna ana watu wengi na watch hii channel yake, lakini angekuwa kama channel ya Senior Dave, Senior kina J, Angie B, Wanjiku, the Stano, the Pluto, angekuwa watu kama hao wame channel yao imegrow, watu kama Brighton the PL, the channel yao channel ya huyu Dangulo ingegrow, the government ingekuwa imekuwa involved kwa hiyo Dangulo's channel and inaweza chukulia watu wakali juu anafanya kazi safi, but the way he's doing it is not proper. Yeah. Kwa sababu gani? Umepata mtu na makosa na serikali doesn't allow that. Umepata mtu na makosa na for example umepata ameua, si ndio? Ameua mtu na yule mtu ameua amekufa, si ndio? Na yeye ako hai. That's very tricky. So akipelekwa court itakuwa ngumu sana manake itasemekana wewe uliniona, umempata na mtu, lakini anasema wewe hukuniona. Mimi nimeshukuru kazi ambayo Dangulo anafanya, lakini try to improve on how you can do it. Kwanza vaa gloves, manake hata yule mmemnyonga yule itapatikana na fingerprint itapimwa na itaanza kufanya investigation, na ikipata ni nyinyi sasa hawatajua kwamba hawatajua, yani hawatajua, Tulimpata kama na rape mama. They will not, maybe some will not believe, but kazi ambayo umefanya kazi nzuri na you can reach Senior Dave, msaidie Dave. Otherwise, let's meet to the next episode. That's the only thing I can say. Dangulo, keep on doing good job. Subscribe, like and share, but learn how to do your work. Vaa gloves kama unataka peace of mind.